Makuu mawili ya leseni za biashara ambayo ni leseni za biashara kundi A na leseni za biashara kundi B. Leseni za biashara kundi A hutolewa na Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA kupitia mfumo wa kitaifa wa utoaji wa leseni za biashara kwa njia ya mtandao, National Business Portal, unaopatikana kupitia tovuti ya www.business.go.tz. Leseni za biashara kundi B hutolewa na mamlaka za serikali za mtaa kupitia halmashauri husika. Muombaji wa leseni ya biashara kundi A atatakiwa kuwasilisha ombi lake kupitia mfumo wa National Business Portal. Ili kuwasilisha ombi hilo, itabidi ajisajili katika mfumo huu. Katika kujisajili, muombaji wa leseni atatakiwa kuwa na kifaa chenye uwezo wa mtandao, aidha kompyuta au simu janja. Pia atatakiwa kuwa na anwani ya barua pepe inayofanya kazi pamoja na namba ya simu ya mkononi. Muombaji wa leseni ya biashara kundi A atakapokwisha kujisajili katika mfumo, atapata jina la mtumiaji username pamoja na nywila password ambazo atatumia pindi anapoomba leseni ya biashara mpya au anapohuisha leseni ya biashara. Muombaji wa leseni ya biashara anaweza akawa aidha mtu binafsi, mmiliki au wamiliki wa jina la biashara au kampuni. Endapo mtu binafsi anapowasilisha ombi la leseni ya biashara kundi A kupitia mfumo, atatakiwa kuwasilisha nakala laini za viambatisho vifuatavyo: Uthibitisho wa uraia wake, aidha inaweza ikawa ni kadi ya utambulisho wa taifa NIDA, kadi ya utambulisho wa mpiga kura, pasi ya kusafiria kwa maana ya passport au cheti cha kuzaliwa. Pamoja na uthibitisho huo ataambatisha hati ya utambulisho wa mlipa kodi, tax identification number. Pia atatakiwa kuambatisha uthibitisho wa kuwa na mahala pa kufanyia biashara kwa maana ofisi yake anapofanyia biashara, aidha mkataba wa pango au kama anamiliki eneo hilo basi ni hati ya umiliki wa eneo husika. Kama biashara yake inasimamiwa na mamlaka za udhibiti, atatakiwa kuambatisha kibali kutoka mamlaka husika. Kwa mfano, biashara inayohusiana na kuuza, kusafirisha nje ya nchi madawa au vifaa tiba, atatakiwa kuambatisha kibali kutoka kwa mamlaka ya madawa na vifaa tiba TMDA. Biashara inayohusiana na utalii atatakiwa kuambatisha kibali kutoka mamlaka husika. Endapo mwombaji wa leseni ya biashara kundi A atakuwa ni mmiliki wa jina la biashara au wamiliki wa jina la biashara, atatakiwa kuambatisha pamoja na ombi lake nakala laini za vifuatavyo: cheti cha usajili wa jina la biashara kwa maana ya Certificate of Registration of Business Name pamoja na extract from register. Pia atatakiwa kuambatisha uthibitisho wa uraia wa mmiliki wa biashara, mfanyabiashara. Kama ni mmoja basi ataambatisha ya huyo mtu mmoja. Kama ni zaidi ya mmoja, kama ni jina la biashara linamilikiwa na mtu zaidi ya mmoja, wataambatisha uthibitisho wa uraia wao wote kwa pamoja. Aidha, cheti cha kuzaliwa kama nilivyosema awali, pasi ya kusafiria, utambulisho wa taifa na kadhalika. Pia atatakiwa kuambatisha hati ya utambulisho wa mlipa kodi, tax identification number. Pia atatakiwa kuambatisha uthibitisho wa kuwa na mahali pa kufanyia biashara kwa maana ya mkataba wa pango au hati ya umiliki wa eneo. Na kama nilivyosema awali, kama biashara hiyo inasimamiwa na mamlaka za udhibiti, atatakiwa kuambatisha kibali kutoka mamlaka husika.
BRELA tunaipa utu wa kisheria biashara yako.